Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa uchache kwa mmea wa kishona nguo. Mmea wa kishona nguo watu wengi wanakuwa wanaufahamu mmea huu, lakini wengi wanakuwa hawajui kwamba una kazi zipi, unatibu nini na nini. Leo mimi nakuletea faida kwa uchache tu juu ya mmea huu wa kishona nguo au jina lingine unaitwa mnamata. Naam, jina lingine unaitwa mnamata. Mmea huu una faida zake, una kazi zake, una maajabu yake mengi kitiba. Naam, faida namba moja ya mmea huu wa mnamata ni dawa ya mapenzi. Naam, kwa maana unasumbuliwa na shida ya mapenzi, mfano labda saa ingine kuna mwanamke unamtaka, lakini mwanamke yeye ni mzinguaji mzinguaji, mzungushaji mzungushaji, unaweza ukatumia vitunda vyake hivi, ambapo ukipita unakuta vinakunasa kwenye nguo. Basi hivyo utavipata vingi, utavisaga au unaweza ukavichuma hivi hivi vikavu vikavu, ukaandaa moto wako ukatumia kuvichoma kwa manuizo husika, na mambo yakawa mazuri zaidi. Na pia vile vile kuna wengine ambao wametelekezwa, kuna wengine wameachwa na wanataka warudiane na mwenza, basi unaweza ukatumia vile vile vitunda vyake hivyo kwa lengo la kurudiwa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kitu kikubwa hapo ni manuizo na kumwomba Mwenyezi Mungu. Katika jambo la kutaka kurudiwa, unaweza ukanuiza tu wewe mwenyewe kwamba unajua manuizo ni hayo hayo tu, kwamba utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, wewe na kishona nguo au wewe ni namata nimvuta mapenzi, nami nakutumia mti wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi fulani bini fulani arudishi moyo wake nyuma, turejeane, alopita amepita na tugange yajayo. Popote alipo, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, bali awe ananifikiria mimi na kuinua simu yake na kuanza kunitafuta na kuniomba msamaha na kuanza safari mpya. Vitu kama hivyo unakuwa unanyunyiza mdogo mdogo. Pia vile vile kwa wale ambao wanataka kazi, wana certificate zao, kila wakienda ku apply wapi, unaweza ukatumia hiyo. Pia vile vile upendo kazini unatumia hiyo. Pia vile vile unaweza ukatumia kama kupendwa, kuthaminiwa, kukubalika, kukiziwa haja, unaweza ukatumia. Pia vile vile unaweza ukatumia vitunda vyake hivyo kama limbwata la mapenzi, aidha kwa kuchoma au unaweza ukavisaga ukapata unga wake ukamtilia kwenye chakula, kwenye kinywaji, akila mambo yamekwisha kwa manuizo husika. Unaweza ukamtilia kwa mara moja tu, sio kila siku kila siku. Akila basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hayo ndo maajabu na faida za nakishona nguo mujarabu. Pia vile vile mti huu ni mvuto wa biashara kwa wale ambao wafanya biashara, wateja wanakuja kwa kujivutavuta. Unaweza ukatumia mti huo kama ni sababu ya kushawishi wateja kuja kwa wingi katika kazi yako ya kibiashara. Na utatumia tu vitunda vyake hivyo hivyo kwa kuchoma kwa manuizo husika, kwa kutaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii iwe na kishona nguo. Ni mvuto wa biashara, na Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu kadha wa kadha, nami leo nakutumia mti wewe kwa lengo la kuvuta wateja katika kazi yangu ya kibiashara kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kuzipata riziki hizo, wateja kadha wa kadha waweze kuja katika kazi yangu hii ya kibiashara. Unaweza ukafanya hivyo. Pia vile vile unaweza ukatumia unga wake huo kuoga kwa lengo la kung'arisha nyota yako zaidi, mwili wako kuwa na mvuto zaidi. Unaweza ukatumia na mambo yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo mti huu una faida nyingi, una maajabu mengi zaidi, lakini mimi naenda kwa haraka haraka. Pia unaweza ukatumia mti huo kama dawa ya kutibu ugonjwa wa UTI. Kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi hususan ya UTI, unaweza ukatumia dawa hiyo kwa Kwa kuung'oa mmea huo mzima mzima, kuukunja kunja, chemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile kuna wengine wanasumbuliwa na malaria, basi unaweza ukautumia mmea huo wa nakishona nguo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mmea huu una faida nyingi, una kazi nyingi sana, na ila mimi nimeleta darasa kwa uchache ili kuangalia mwitikio wa watu uko vipi. Kama mwitikio wa watu utakuwa mkubwa zaidi, basi nitaleta siku nyingine darasa ambalo kwa refu ili watu wajifunze zaidi.